TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mtazamaji katika channel ya Rais TV Nurul Islam, channel yako pendwa, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare, bila kuacha mambo madogo hapo chini ambayo itakuja kutusaidia sisi kuendelea na mambo yetu. Karibu kwenye kipindi chako cha mafunzo rasmi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama mafunzo maalumu kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mafunzo maalumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi mfululizo, kipindi cha kuendelea, kipindi rasmi katika channel ya Rais TV Nurul Islam. Tuko na shekhe wetu hapa, shekhe wetu mpendwa ambaye anajitolea kila siku mida ya saa 2, saa 2 au nusu mpaka saa 5 anaikaa kwa ajili ya kufanya kazi ya dawa. Shekhe, karibu sana.
Asante, tumeshakaribia.
Naam, tunampa shekhe wetu muda ambao utakuwa muda maalum, atuandalie chakula ambacho ni kidogo. Waswahili wanasema chakula ambacho kimepigwa na mtu mmoja kitakuwa kitamu sana, sababu atakuwa yuko makini, lakini chakula ambacho kimepigwa na watu wengi kitakuwa ni chakula ambacho kitakuwa na ladha ya kila mtu ambaye alichokishika. Shekhe, karibu sana.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala.
Jalla jalal.
Nashuhudia kuwa Allah ni mmoja wa pekee na Muhammadun ni mtume wake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naziomba ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu ambao watajaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho.
Sallallahu alayhi wasallam. Amin rabbal alamin.
Namuomba Allah kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao.
Amin, amin.
Karibu ndugu yangu mpendwa Muislamu na yule asiyekuwa Muislamu ambaye anaweza kuwa na shida ya kutaka kuutambua Uislamu na namna ya ibada za Kiislamu zinavyoendeshwa. Siku yetu ya leo tutazungumzia ujubu hifdhul jawarihi fi Ramadan wa ghairihi, ulazima wa kuhifadhi viungo katika mwezi wa Ramadhani na kuvifungisha viungo katika mwezi wa Ramadhani na kuvilinda viungo katika mwezi wa Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa bahari ya kumrudia Allah tabaraka wa taala, bahari ya watu kuogelea katika kumtii Allah kwa kufuata maamrisho yake na kumtii Allah kwa kuacha makatazo yake. Karibu ndugu yangu Muislam katika kipindi chako cha Rais TV Nurul Islam, kipindi ambacho kimewekwa maalumu kwa lengo la kukumbushana, kwa lengo la kuelekezana yale ambayo yanatupasa sisi kuyatenda katika mwezi wa Ramadhani. Kama tulivyoona katika mada iliyotangulia kwamba ili mtu afikie lengo, ili mtu afikie yale makusudio aliyoyataka Allah ya mtu kufunga, kuacha chakula chake na kinywaji chake na kujamiiana na kutii sheria za Allah na kuacha makatazo yake, hana budi pia Viungo vyake alivyokuwa navyo, alivyoruzukiwa na Allah, kuvifungisha navyo pia viingie katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Muislamu anahitaji kufunga kuanzia kwenye kichwa chake mpaka kunako mguu wake, kuanzia mkono wake wa kulia mpaka mkono wake wa kushoto. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, atakayeshuhudia huyo mwezi wa Ramadhani basi afunge. Sasa leo tunazungumzia namna ya kufungisha viungo na ulazima wa kufungisha hivyo viungo. Ndugu yangu Muislamu, mmoja katika watu wema, mmoja katika watu wazuri, Sheikh Abdurrahman ibn Muhammad ibn Qasim rahimahullahu ta'ala qala qala Jabir radiyallahu anhu idha sumta falyasum sam'aka wa basaraka wa lisanaka 'anil kadhib wal maharim wada' adha al jari waliyakun 'alayka wiqarun wa sakina wala taj'al yawma sawmika wa yawma fitrika sawa. Maneno haya ni maelekezo ambayo yanakuelekeza wewe Muislamu namna ya kufunga. Kufunga sio kupurukuka tu kwa kuwa mwezi wa Ramadhani umeingia na wewe unaanza kufunga, unafunga mdomo. Kufunga ni utaratibu maalumu, ni maelekezo maalumu ambayo yaliyofunzwa na kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha mafunzo hayo tunayapata kwa wale wanafunzi wa Bwana Mtume ambao ni maswahaba na watu wema. Mmoja Sheikh Abdurrahman ibn Muhammad Qasim, Mwenyezi Mungu amrehemu, anazungumza anasema, qala Jabir radhiyallahu anhu, Jabir Mwenyezi Mungu amrehemu anatuelekeza namna ya kufunga, anatuelekeza utaratibu wa kufunga. Maana yake funga ni ipi? Idha sumta, utakapoamka na funga, ukawa umeweka nia ya kufunga funga ya Ramadhani au funga nyingineyo, faliyasum sam'aka, basi na masikio yako yafunge, masikio yako yafunge, wabasaraka, na macho yako yafunge, walisanaka, na ulimi wako ufunge, kadhalika na viungo vingine vyende vinafunga. Unanielewa ndugu yangu Muislamu? Na viungo vyako vingine vyende vinafunga. Mikono ifunge, miguu ifunge, tumbo lifunge, kila kitu chende kinafunga, na uishi kwa usalama na amani na utulivu katika mwezi wa Ramadhani. Kila kiumbe cha Allah ambacho utakachokutana nacho kipate amani, kipate usalama. Kadhalika na wewe pia uwe ni mwenye amani, uwe ni mwenye usalama, uwe ni mwenye utulivu kwa kila kiumbe ambacho utakachokutana nacho au mkapishana. Mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa mtu kuwa mkakamavu, mtu kuwa jeuri, mtu kuwa mkaidi. Ni mwezi ambao unataka maisha yote yawe ya amani, ya usalama. Allah tabaraka wa taala anasema, wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Waja wa Allah ambayo wako ndani ya funga, waja wa Allah ambao wanaishi ndani ya ibada ya funga, alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, Ni wale ambao wana tabia ya kutembea ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa utulivu, kwa amani, kwa usalama katika matembezi yao na katika maisha yao. Wa idha khatabahumul jahilun, wanapokutana na wajinga, wanapokutana na wale wasiotambua, wakataka kuwakwaza katika maisha yao ya funga, qalu, hawawajibu kwa yale ambao waliowafanyia, hawawalipishi kwa yale ambayo wanayowafanyia. Qalu, wao husema salaman, sisi ni watu wa amani, watu wa usalama, kwa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa amani, ni mwezi wa usalama. Unamtaka kila mwenye kufunga awe na amani, awe na usalama, awe na utulivu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, funga inayokusudiwa ni ile funga ambayo itamuadabisha mwenye kufunga, itamlea mwenye kufunga, itamwelekeza mwenye kufunga, itamkataza mwenye kufunga, itamshauri mwenye kufunga. Na hayo yote ili uyapate, itabidi wewe ufate maelekezo na ushauri wa kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, moja kwa moja tayari umekwishaona kuwa funga sio ada, bali funga ni utaratibu, funga ni mfumo, na utaratibu huo na mfumo huyo huwezi ukaupata nje ya maelekezo ya kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli mtume wetu alikuwa na kazi nyingi, alikuwa na kazi muhimu za kuwaelekeza watu na kuwashauri watu na kuwaweka katika nafasi iliyokuwa nzuri. Katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama anatufahamisha ili watu wawe na tahadhari, wajiepushe na funga za ada, wajiepushe na funga za mazoea, kwa sababu funga hizo zinaweza zikakufanya wewe ukaamka na funga, ukashinda na funga, lakini usipate chochote mbele ya Allah. Mtume akasema, rubba saim laysa lahu min siyamihi illa aljui wal atash, wa rubba qaim laysa lahu min qiyamihi illa sahar. Allahu akbar. Kuwa makini ndugu yangu Muislamu, ikiwa utabahatika kuingia katika mwezi wa Ramadhani, jaribu kuwa makini, usije ukajikuta umetumikia bure, umefanya kazi ambayo isiyokuwa na malipo. Baba yangu wa Kiislamu, mama yangu wa Kiislamu, kijana wa Kiislamu, msichana wa Kiislamu, umebahatika kuingia katika mwezi wa Ramadhani, uchukue mwezi wa Ramadhani kuwa ni dhahabu, uchukue mwezi wa Ramadhani kuwa ni fursa nzuri ya wewe kukaa chini na kujitazama na kumrudi Mola wako na kuyatazama yale uliyoyakosea na kuyaacha, na kutazama yale ambayo uliyoyadharau na kuyakimbilia na kuyapokea. Kwa sababu mara nyingi mambo ya kheri, mambo mema katika maisha ya kabla ya Ramadhani huwa tunayakimbia na tunayachezea, tunayafanyia shere, tunayafanyia sio uwezekano. Sasa wewe kama utajaaliwa na Mungu kaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, yapokee haya mambo haraka sana kwa kuyakumbatia na kuyafanyia kazi, ili usiingii katika hili fundisho la Mtume ambalo Mtume anasema rubba saim, huenda itafikia mwenye kufunga, laisa lahu min siyamihi, ajikute hana chochote katika funga yake, illa aljui wal atash, isipokuwa malipo yake ni yeye kushinda na njaa, ni yeye kushinda na kiu, lakini uhakika wa yale malengo hakuyafikia wala hakupata thawabu, isipokuwa alichokipata ni njaa tupu na kiu cha maji. Bimaana yeye alijihitamu na kuziwia tu mdomo pasiwi kitakachoingia, lakini masuala yote, viungo vyote na mengineyo aliviweka wazi, vikafanya vile ambavyo vinavyotaka. Akaacha macho wazi, Akaacha masikio wazi, akayapeleka popote, vikapokea kila kinachosemwa na kila kinachotazamwa. Matunda yake yakapatikana kuwa wamefunga funga ambazo hazina malipo yoyote, wala hazina matunda, wala hazina kheri yoyote, kwa sababu kajiacha holela, kajiacha patupu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, kuwa makini katika funga yako pindi unapokuwa unafunga, na jitahidi sana funga yako uiweke katika mfumo uliokuwa mzuri wa ushauri na maelekezo, na kukubali kushauriwa na kukubali kuacha ulichoambiwa kibaya na kushikamana na kile ulichoambiwa kizuri. Kisha Mtume akaendelea akasema, warubbal qaim, na huenda wangapi wale watakayesimama wakasali masala za tarawih wakajikuta hawana lolote isipokuwa ni mchoko mtupu. Maana yake kweli kusali wamesali, lakini utaratibu wa swala walioswali, utaratibu wa kisimamo chao na mfumo wa kisimamo chao umekwenda kinyume na maelekezo ya Mtume, umekwenda kinyume na maelekezo ya watu wema, kama swala nyingi tunazoziona. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, na kunasihi kama ndugu yangu na kuelekeza kama ndugu yangu, ikiwa utabahatika kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, ibada za ada achanana nazo, ibada za mazoea achanana nazo. Sio kwa sababu wewe ulieshi unaona tarawih zinazoswaliwa leo ukaona ndiyo ibada, dakika 5 dakika 10 zinakwisha, dakika 3 dakika 2 tarawih inamalizika. Siku kuna mechi, aya unaikata mara mbili. Siku kuna mechi unasali unavyotaka, ama utaswali ama hauswali, na siku na kauli ya kuweza kuzungumza unamlazimisha imamu aswali unavyotaka wewe, aidha imamu anawalazimisha nyinyi mswali anavyotaka yeye. Sio sheria. Kuna hatari ukajikuta umesimama na hauna chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuwe na tahadhari ndugu yangu Muislam katika utekelezaji wa ibada katika mwezi wa Ramadhani, na tuwe makini sana ndugu yangu Muislam katika kufunga. Sasa kwa hiyo nitakuomba ndugu yangu hapa, twende tunachana chana kila kiungo kimoja kimoja, tuangalie kinaingiaje ndani ya mwezi wa Ramadhani na kitafunga kwenye utaratibu gani. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, Allah tabaraka wa taala ametulazimisha tufunge kama alivyowalazimisha wale waliokuwa kabla yetu, la'allakum tattaqun, ili tufikie kupata uchamungu. Huyu uchamungu ambao tunayeukusudia hautokuja kwa bahati nasibu, utakuja kwa maandalizi, utakuja kwa utaratibu, utakuja kwa mfumo. Kwa hivyo mojawapo ni wewe katika mwezi wa Ramadhani kuhakikisha viungo vyako vyote vinafunga. Sasa vitafunga aje? Nisikilize vizuri. Unapokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, unajiziwia kula, unajiziwia kunywa, unajiziwia kujamiiana na mkeo katika mchana wa Ramadhani, na unajizuia mambo yote ya haramu aliyoyaharamisha Allah na mtume wake. Kadhalika na viungo vyako pia unavifungisha kwa kuviziwia visiendei mambo ya haramu na viyaendee mambo ya halali. Sasa tunaanza, macho yatafungaje? Macho yanafunga kwa wewe kuyaziwia kutazama yale yote aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, yale mambo ya haramu, kutazama tazama wanawake, kutazama picha zisiyofaa, kuyatazama mambo yasiyokuwa na faida, kuyatazama mambo aina mbalimbali. Kuna vijana wengi wanafunga, lakini unajikuta mfumo wa funga yao macho wanayaweka kiholela. Kwa hivyo jitahidi ndugu yangu Muislam, utakapokuwa unafunga ufate kauli ya Allah, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Allah anamwambia Mtume hasa katika mwezi wa Ramadhani, waambie Waislamu waliyemuamini Allah na Mtume Watakapokuwa wanafunga, watakapokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani na nje ya Ramadhani, wajitahidi kuwa wanainamisha macho yao chini, wayaangalie yanayofaa na yale yasiyofaa wayaweke pembeni, waache kupeleka macho wazi kuangalia wake za watu, kuangalia misuli ya watu, kuangalia mabinti za watu, kuwakodokea macho, kuyaangalia yasiyofaa. Yanaweza yakakusababishia wewe ukaingiwa na tamaa ya kuyafanya yale ambayo usingeliweza kuyafanya. Kwa hivyo jitahidi katika mwanzo wa funga hadi mwisho wa funga uwe ni mwenye kuinamisha macho yako, utazame inapohitajika, utazame wakati ambapo ni lazima wewe kutazama, na katika mtazamo wako wa chochote utakachokitazama kiwe ni cha halali, kiwe ni cha mubaha, kiwe ni kizuri, kile kitakacholeta faida kwako wewe na kwa watu wengine. Funga ya ulimi. Funga ya ulimi ni kuuziwilia ulimi wako na mazungumzo yote yaliyokatazwa na Allah, yale mazungumzo ambayo Uislamu ulioyakataza, yale mazungumzo ambayo Allah aliyoyakataza na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jitahidi unapokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, jitahidi kuyatenga mbali. Mfano, kusengenya. Uislamu unakataza kusengenya. Utakapokuwa unafunga, jitahidi ulimi wako usiwi ni wenye kuwasengenya watu. Kusema uongo, Uislamu unakataza mtu kusema uongo. Kuteta, Uislamu unakataza kuteta. Kuchonganisha watu, Uislamu umepiga marufuku. Jitahidi katika mwezi wa Ramadhani, jitahidi katika funga yako mchana wa Ramadhani na usiku wa Ramadhani, usifikii kumteta mtu kwa jambo la aina yoyote. Kutukanana na kuwagombanisha watu na kusema yasiyofaa na kusema yasiyokuwa na faida na kadhalika. Mambo hayana faida kwako wewe na kwa yule anayesikia. We unakaa tu porojo tu, we unakaa maneno mengi. Kuna hatari ulimi unaweza ukakusababishia wewe ukajikuta kwamba umefunga, umefuturu kupitia ulimi wako. Mtume aliwaona watu wawili ambao kazi yao ni kusengenya, kazi yao ni kuwasema watu. Mtume akawaambia, nyinyi mmeshafungua, kuleni na mnywe. Kilichowafungulisha ni kitu gani? Ule ulimi wao wa kuteta. Kwa hivyo na wewe ndugu yangu Muislamu, utakapokuwa ndani ya funga, hakikisha ulimi wako umeufunga katika haya tumeyazungumza. Badala yake uweke maneno mazuri, uweke maneno ya faida, ulete maneno ya kujenga, ulete maneno ya kuweka mambo katika usawa. Funga ya masikio. Funga ya masikio ni kuziwia masikio na yale yote ambayo Allah aliyoyaharamisha na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano, kusikiliza yale mambo yote ya upuuzi, mambo yasiyokuwa na maana, mambo yasiyokuwa na faida kidunia wala kiakhera. Maana yake kuna watu ambao kazi yao ni kuyasema yale ambayo wanaoyajua na yale wasioyajua. Maana yake wao wanajiona kwamba ndio alwatani kwa kuleta habari. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu uliokuwa ndani ya funga, tahadhari na masikio kwenda kusikia mambo ambayo yasiyofaa, sehemu ambayo watu wanateta, watu wanasengenya, watu wanasema uongo, watu wanasema upuuzi, watu wanasema yasiyofaa. Jaribu kuepukana na sehemu hiyo, jaribu kuepukana na mambo ya vijiwe, jaribu kuepukana na vikao ambavyo havina maneno ya maendeleo, havina mazungumzo ya faida katika upande wa dunia, kwa kushauriana na kuelekezana kazi na kuweka umoja. Epukana na vikao kama vile hivyo ambavyo madhara yake yanaweza yakawa makubwa, ukajikuta yamekuharibia funga yako. Funga ya miguu, ndugu yangu Muislamu, ni kuiziwia miguu yako Kuyaendea yale mambo yote ambayo Allah aliyoyakataza na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano, kuyaendea yale mambo yote ya upuuzi yasiyokuwa na manufaa, kuyaendea yale mambo ambayo yasiyokuwa na faida. Unapokuwa katika mwezi wa Ramadhani, jaribu kuilazimisha miguu yako uendee vikao vya kheri, ukawaone watu wagonjwa hospitalini, ukawaone wazazi, ukaone ndugu, uende msikitini, uende sehemu za darsa, uende kazini. Miguu yako uitumikishe kwa kuipeleka katika maeneo kama vile hayo. Lakini maeneo mengine ambayo hayana faida, maeneo mengine ambayo hayana manufaa, jaribu kuizuia miguu yako isiendei katika sehemu kama vile hizo. Funga ya mapua ni kuyaziwia mapua yako na kunusanusa na kufuatilia fuatilia mambo yasiyokuwa na faida, yasiyokuwa na faida kidini wala kidunia, kwa malengo ya kuweza kutafuta tafuta watu wamekaakaa, mfano kama vile pakapaka, kunusanusa mambo ya watu, wake za watu wanapita, vitu vya watu, kutazama tazama kiholela, kunusanusa kiholela. Uislamu unakataza. Funga ya tumbo ni kuziwia tumbo lako lisije likapokea kitu chochote ambacho kisiokuwa cha halali. Ziwia tumbo lako kula chakula cha haramu. Ziwia tumbo lako kuingia maji ya haramu, kuingia chakula cha haramu. Tumbo lako lipeleke kunako nafasi ambapo kama itafikia kutumia huduma ya chakula, utumie chakula kilichokuwa cha halali, usitumie chakula cha haramu, kwa sababu chakula cha haramu itakuwa ya kuziwia dua yako, na mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa dua, na mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa maombi, na mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa mwanadamu kudhalilika kwa Mola wake na kujipinda kwa Mola wake kwa kumuomba usiku na mchana. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, jiepushe na kula chakula cha haramu. Mfano, kula chakula cha kudhulumu, kula chakula cha kuiba, kula chakula cha rushwa, kula chakula cha utapeli, kula chakula cha riba, kula chakula cha kuwadanganya watu. Watu wengi mwezi wa Ramadhani wasidhani kwamba kila chakula kinaliwa. Innama yatakabalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah tabaraka wa taala mara zote hupokea maombi ya wale wacha Mungu. Jaribu katika chakula chako kiwe ni chakula cha uhakika. Na wewe Muislamu mwenye kufuturishwa, jaribu uwe makini sana, uangalie. Sio kila atakayekuwa na kuletea huduma ya chakula unapokea. Jaribu kwanza umtazame huyo anayekuletea hiki chakula ni nani na anakikuletea kakitoa wapi. Kuna watu wanaeleweka moja kwa moja. Kuna watu wanauza bangi, kuna watu wanauza masigara, kuna watu wanauza visiofaa, kuna watu wanauza vyenye kulevya, kuna watu wanafanya kazi za riba, kuna watu wanafanya kazi za mambo ya haramu. Watu hawa wanapokuletea chakula, hapana kuweka tumbo mbele. Tazama kwanza hicho chakula kimetoka mikononi mwa nani na kimekuja kwenye utaratibu gani, kwa sababu Mtume anasema la tusahibu illa mu'minan. Jaribu katika maisha ya kuishi Kiislamu, usiwi na rafiki isipokuwa Muislamu wa ukweli, yule ambaye anayemuokopa Allah na yule ambaye riziki yake anaitafuta kwa jasho yake, anatafuta riziki ya halali, anatafuta riziki iliyokuwa nzuri ambayo unapoitumia unapata baraka za Allah. Kisha Mtume akasema wala yaakulu ta'amaka illa taqiya. Na jitahidi ndugu yangu Muislamu, mtu yoyote hapa duniani kamwe umetafuta chakula chako cha halali, umetafuta chakula chako kizuri, Jitahidi usimpi mtu yoyote akala chakula chako isipokuwa mcha Mungu. Kadhalika na wewe mcha Mungu, tahadhari usili chakula isipokuwa cha mcha Mungu. Maana yake wacha Mungu kwa wacha Mungu wapeane, wacha Mungu kwa wacha Mungu walaane chakula. Sio unakaa sababu ya tumbo lirefu, unaarifiwa mwezi wa Ramadhani, anayekuarifu unamjua rasmi, haswali, funga yake ni ya labda labda, kwa kuwa ni tajiri. Tena utajiri wake inawezekana una uhakika, unajua penye anautoa. Sababu ya tumbo lirefu unakwenda tu unakulakula, utaumwa tumbo, utapata matatizo, utapata shida. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, kula chakula cha halali, kula chakula kizuri, kula chakula cha faida. Ni bora ufuturu maji, ni bora ufuturu ingalao kiazi kimoja kiwe cha halali kuliko kuvimbisha tumbo ndani ya mwezi wa Ramadhani katika chakula cha haramu kisiokuwa na faida. Funga ya utupu ni kuziwia utupu wako usije ukaingia katika sehemu ambayo isiyokuwa ya halali katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislam, ala ala, jiziwie bila tatizo la aina yoyote, jiziwie. Kisha baada ya hapo kuna funga ya fikra na funga ya hisia. Fikra, unapokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ziwia fikra zako zisiendei mambo mabaya, zisiwi na mawazo ya mabaya, zisiwi na fikra na dhana mbaya ya kuwafikiria watu mabaya na kuwafikiria watu mazito na kuwafikiria mambo yasiyofaa. Kwa sababu ndugu yangu Muislam, sehemu ambayo kuna njaa fikra zinakuwa nyingi. Basi jaribu fikra zako katika mwezi wa Ramadhani ziwe zinafikiria mazuri na ziwe zinaelekea kunako mazuri, na ziache dhana mbaya ya kuwadhania watu na kuwaendea watu. Ndugu yangu Muislam, hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume anasema, man lam yad'a qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatan an yad'a ta'amahu wa sharabahu. Maneno haya ni maneno ya busara, ni maneno ya hikma, ni maneno mafupi, lakini yamekusanya muwili mzima wa mwanadamu na funga yote ya mwanadamu. Mtume anasema, man lam yad'a qawla zur, yule ambaye katika funga yake kama hatakuwa makini akaachana na mambo ya uongo, akaachana na mambo ya utapeli, akaachana na mambo ya uzushi, akaachana na mambo asiyokuwa na uhakika nayo, na akama hatoachana na matendo yasiyofaa, viungo vyake akavilinda sawasawa, mtu huyu Allah hana haja na funga ya mtu kama vile huyu. Huyu akitaka ale, akitaka anywe, akitaka ache, kwa sababu malengo ambayo yaliyokusudiwa ameshakuwa nayo mbali. Kwa sababu malengo ya kufunga la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Na ucha Mungu hauwezi ukaupata kama hautohalalisha halali, na kama hautotenda halali, na kama hautoharamisha haram na ukajitenga mbali na haram. Ucha Mungu hautoupata. Bimaana ucha Mungu utaupata pindi katika maisha yako ya funga utakuwa makini kwa kutazama yanayofaa uyafanye na yasiyofaa uepukane nayo mbali. Ucha Mungu hautoupata mpaka pale utakapofikia wewe kujua kizuri ni kipi na ujiziwie kufanya kibaya na ujilazimishe kufanya kizuri. Kwa hivyo kizuri hautokijua mpaka ukitafute, ima usome ama uende darasani au uende sehemu za elimu uulize wakueleweshe yanayofaa ni haya na yasiyofaa ni haya. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tayari moja kwa moja tumekwisha ona kwamba funga ni Muislamu kuingia yeye wote, na tunakuomba ndugu yangu Muislamu, mwaka huu ukijaaliwa na Allah, jaribu kufunga Funga ya ibada yenye maelekezo, yenye ushauri, yenye kukukataza, yenye kukuamrisha. Yote haya uyapate maelekezo kwa kitabu cha Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad, na kwa kutazama mifano kwa watu wema waliotutangulia. Tuepukane na funga za ada, tuepukane na funga za mazoea, ili tufatuwaze maisha mapya na tupate matunda yaliyokuwa bora. Alikuwa ni mtumishi wako, mtumwa wako, ndugu yako Zuberi Idrisa, ambaye kakufikishia maneno haya kupitia chaneli yako ya Rais TV Nurul Islam. Jaribu kufuatilia na kutoa maoni na kutoa ushauri ili tufanikishe na malengo yetu yafanikiwe kwa kuweza kufikisha ujumbe wa Allah, na Allah atulipe sote kwa yale ambayo tunayoyazungumza, yale tunayopatia Allah atulipe, na yale tunayokosea Allah atusamehe. Sisi ni waja wake.
Amin.
Mwenyezi Mungu anampenda yule atakayesikia maneno akayapokea na akayazingatia na akayafanyia kazi na akayafikisha kwa ndugu zake. Tukutane mara nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran jazila Sheikh. Allah kulipe kheri na kila ambacho umetuombea sisi pia Allah kujalie kabisa. Ndugu yangu mtazamaji katika channel ya Rais TV, sisi tunaendelea tu na vipindi mara kwa mara, muda kwa muda, siku baada ya siku, mwezi baada ya mwezi, tutaanguka mwaka na tunaangusha vipindi mwaka mzima. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare, bila kusahau kuacha maneno pale chini ili mradi tupate namna ya kuendelea vizuri. Tukutane tena katika namba nyingine inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.